Yesu asifiwe. Waimbaji na wapongeza, Mungu awabariki sana. Siku ya leo niliahidi ya kwamba tutamalizia maeneo muhimu ambayo tulikwisha kuyaanza. Labda nijaribu kuuliza, ni wangapi walikuwepo Jumatano iliyopita? Aha. Tuliishia pointi gani? Kristo wa neema yote. Tuliishia wapi? Kukaa ndani ya Yesu. Haya. Nilisema kwamba kuna vitu vya msingi na kuna vitu vya ziada. Yaani ukiulizwa kwa haraka sana, elimu ya muhimu kuliko zote ni ipi? Ni elimu ya msingi. Habari ya jioni. Najua kwa haraka utasifia chuo kikuu, lakini chuo kikuu hakiwezi kuwepo kama hujui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ilivyoitwa elimu ya msingi ni ya msingi kweli kweli. Sasa katika maisha ya kiroho kuna mambo ya msingi na kuna mambo mengine ni ya ziada. Hata kuna wakati mwingine wazee wa kanisa wanajua kuna saa kuna ugomvi wa kiimani unaweza kutokea ndani ya kanisa, lakini ukiangalia wanachokigombania waumini katika imani yao sio cha msingi. Natoa mfano. Yaani kuna mtu tu leo kibweta kilivyoondolewa hivi amekwazika. Hatahubirije bila kibweta? Yaani inawezekana ukawa una kitu cha maana lakini hicho sio cha msingi. Yaani hakizuii neno kuhubiriwa. Na kuna vitu pia havizuii wokovu wa mtu, havizuii mtu kwenda mbinguni. Na kuna vitu katika maisha ya kiroho usipovifanya huwezi kuingia mbinguni. Haleluya. Kwa mfano, hata kama ukashika amri zote 10 kwa bidii zako zote, usivunje hata moja, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huendi mbinguni. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Yaani kuna Wayahudi walikuwa wanashika amri 10 kuliko wewe, lakini mbingu hawana. Yaani kama kuzishika amri 10 pekee inatosha kumpeleka mtu mbinguni, Yesu asingelikuja kufa. Kwa lugha rahisi unaambiwa kwenda mbinguni ni zaidi ya kushika amri 10. Kama ilimgharimu mwana wa Mungu kuja kufa, ni zaidi ya hapo. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza hii. Nilisema katika masuala ya maombi, unapoingia kwenye kuomba, kuna vitu vya msingi na kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaviongezea lakini havina msingi. Vile vya msingi ukiviacha, hata kama uombe kiasi gani, haiwezekani. Nikatoa mfano ufuatao, nikasema hivi, kuna watu ambao wanapoteza muda mwingi sana katika kuomba lakini hawaoni matokeo. Na kuna watu ambao hawachukui muda mwingi katika kuomba lakini wanaona matokeo. Si kana kwamba Mungu ana upendeleo. Naomba hili ulichukue vizuri. Mungu hana upendeleo, lakini ni kwa sababu kuna mmoja anajua unamwendea vipi Mungu na kuna mwingine hajui namna ya kumwendea Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema labda huyu ni mtakatifu sana kuliko mimi, na kama mkawekwa wote pamoja na Mungu akaweka wote wazi mambo yao, utashangaa huenda kibinadamu wewe una nafuu hata kuliko yeye. Lakini siri iko wapi? Kuna vitu vya msingi. Nikasema cha kwanza, kanuni ya kwanza, tambua kuwa ulichaguliwa na Yesu Kristo. Haleluya. Na tukisema kuchaguliwa, jitihada zangu hazihusiki, ni neema 100%. Haleluya. Na hapa wengi tunakwama kwa sababu kuna wakati kibinadamu tunatamani kuingiza jitihada zetu. Nisikilize hapa kidogo. Kama utajibiwa maombi kama matokeo ya jitihada zako, utajiinua wewe na wala sio Mungu. Kwa lugha rahisi unisikilize, sio kufunga kwingi kunakokufanya ujibiwe maombi, ila wala sio kuomba kwa muda mrefu kunakofanya ujibiwe maombi, ila ni kujua namna ya kuomba kunafanya ujibiwe maombi. Sio kila mwenye smartphone anajua kuitumia. Habari ya jioni. Uongo kweli? Unampelekea mama yako iPhone kule kijijini.
Ataitazama hivi, anaweza akabonyeza sehemu ambayo haihusiki, lakini kuna mwingine akijua tu anabonyeza chap chap. Ndugu zangu, tumechaguliwa na Yesu Kristo kwa neema yake yeye. Shetani asikutishe. Nikasema namba 2, amekutuma ukazae matunda na matunda hayo yakae. Sio uzae matunda ya muda. Hayo matunda yanatakiwa kukaa. Kwa lugha rahisi, Ukristo sio usanii, ni tabia halisi na inazaliwa na Roho Mtakatifu, sio nguvu zangu. Ndio maana mtu ambaye ulikuwa unamfahamu hapo zamani akiwa na tabia fulani, anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa na tabia nyingine ambayo hukutaraji angeweza kuwa nayo. Na ukumbuke hili, kwa sababu naongea pia na mtu mwingine ambaye ananisikiliza anasema, lakini mchungaji, bado nina pambano katika maisha yangu. Nisikilize, kukua katika Kristo ni hatua, sio point ya usiku mmoja. Yaani utatoka hatua moja utaenda hatua nyingine. Kila siku unakuwa. Ulikuwa mlevi, Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuacha ulevi, lakini utajikuta bado unapambana na uongo. Naongea na watu au na binadamu. Sasa usije ukaanza kuangalia uongo unaokusumbua ukakata tamaa ya kuendelea na safari. Ni kana kwamba unaambiwa angalia aliyekushindia ulevi yupo katika hatua za kushindia uongo pia. Haleluya. Sijui inaingia akilini vizuri hii. Napenda kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Kwa hiyo usije ukafikia kiwango ambapo katika maisha yako ya kiroho unakata tamaa, unaanza kusema basi mimi ninaona kama vile haiwezekani tena. Kumbuka, kukua katika Kristo ni hatua, na haya matunda amekusudia yaendelee kukaa, yadumu katika maisha yako. Na lengo la matendo mema, naongea kwa herufi kubwa kabisa hili, lengo la matendo mema sio ili uende mbinguni, no. Lengo la matendo mema ni haya: watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Umeona tofauti yake sasa? Unasema, Pastor, mbona sikuelewi? Ni rahisi namna hii. Nimekuambia kwenda mbinguni ni kwa neema, ni kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwisho wa kunukuu, usiongeze kingine, utaharibu Injili. Namba 2, aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anajazwa Roho Mtakatifu na anazaa matunda. Haleluya. Na haya matunda ndiyo matendo mema, na matendo mema ni kwa neema. Haleluya. Nikuulize swali, muembe unafanya nini ili uzae miembe? Imekuwa ngumu. Mgomba unafanya jitihada gani ili uzae ndizi? Narahisisha tena. Kati ya mgomba na mkulima, yupi anamsaidia mwenzake ili azae matunda? Mkulima, tuko sawa eh? Ndiye anayeangalia niweke mbolea, nilete maji, nikate. Tuko sawa eh? Kazi ya kuzaa matunda ni ya Roho Mtakatifu, sio ya kwako. Wewe kazi yako tukubali ya kuwekea mbolea yake. Haleluya. Ukisikia mguso kwamba sasa hivi ingia kwenye maombi, usibishane na hiyo sauti, ingia kwenye maombi. Hujui kuna kitu gani kinatakaswa kwako. Ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma, nenda katika ibada, usibishane na yeye. Acha unachokifanya, nenda katika ibada. Ndiyo namna anakuwekea mbolea ili uzae matunda. Haleluya. We msikilize, atakuongoza. Naongea na watu ambao unajua napokea message nyingi. Kuna saa unazisoma unasema huyu hajaelewa kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuambia pastor, nimejaribu hiki nimeshindwa, nimejaribu hiki nimeshindwa. Huwa nasikiliza na natazama, anamwambia hata kama ukeshe, hakuna anayeweza kuzaa matunda kwa nguvu zake. Mruhusu Roho aingie ndani akupe nguvu ya kuzaa matunda. Haleluya. Sikia hii. Ndipo anasema namba 3, kaa ndani yangu. Nikasema hiki ni muhimu sana katika kujibiwa maombi. Kwa nini? Nilitoa mfano mzuri sana, nikasema hivi, passport yako ukiangalia vizuri imeandikwa tunakuomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa lugha nyingine, ile passport kwa lugha rahisi ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali ikiamua kuichukua passport yako, huwezi kuwauliza kwa nini mmechukua, maana sio ya kwako. Vivyo hivyo, wewe unajibiwa maombi sio kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu umeingizwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Kaeni ndani yangu. Nikasema katika maeneo ambayo tunatamani kucheza nayo vizuri ni kukaa ndani ya Kristo, maana hapa ndipo kuna siri ya kila kitu. Hata mimi naye kufundisha, ninafundisha na baadaye nakuta mtu ameelewa zaidi ya vile nilivyofundisha, akinipa ushuhuda na mimi nasema hata mimi niliyofundisha nilikuwa sielewi kwa spidi hiyo. Haleluya. Kuna mmoja ambaye siwezi kumsahau. Nilikuwa nchi fulani na hifadhi. Sasa nilikuwa nafundisha, kumbe anasikiliza vizuri, anasikiliza tunavyofundisha. Ni mama mmoja hivi wa kizungu. Sasa baadaye ananipa ushuhuda, ananiambia unajua wakati unafundisha pale nilimwambia Yesu, mimi si niko ndani yako, na wewe uko ndani yangu. Kwa hiyo wewe unakaaga na magonjwa. Kesho yake akapona ugonjwa wake. Mimi nasubiri staili nyingine ya kusema tumwekee mikono. Mwenzako yeye amemuuliza pia Yesu maswali. Sio umesema kaa tukae ndani yako na wewe hapa. Hapa kuna kama magonjwa hapana. Na wewe unakaa na magonjwa hapana. Ondoa basi, yakaondoka. Haleluya. Ni kama meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Meza ya Bwana, baadhi ya watu wanapokuja kula meza ya Bwana wanaichukulia meza ya Bwana kama taratibu ya kanisa ya kidini ya kawaida. Huwa napenda kusema wengine wanachukulia kama ni richo fulani. Yaani kwamba tumezoea Wakristo huwa tunakula meza ya Bwana. Lakini ukijua nguvu ya mkate na divai, utakula faida ya mkate na divai kama ukipambanua. Ikatokea siku ile wakati wazee wa kanisa wako hapa mbele wanaanza na mashemasi, unasikia mzee anasema akatwaa mkate akasema. Wewe ile usichukulie kama utaratibu wa kawaida wa ibada huwa tunafanya hivi. Wewe ichukulie vizuri kabisa. Soma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nabii anasema wakati wa meza ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe anakuwepo. Kwa usichukulie kama utaratibu wa kawaida tu wa ibada. Hata kama una jambo lako ambie Yesu, ninajua uko hapa. Najua huu mkate ni ishara ya mwili wako. Ninapoweka mkate huu mdomoni, nguvu yako ingie ndani yangu. Nenda kajaribu hili, utakuja kuniambia. Haleluya. Sasa sikia. Mfumo wa kukaa ndani ya ni mfumo ambao kwa sisi wa Afrika wakati mwingine ni ngumu sana kuingia akilini, lakini kwa Myahudi kwa tabia yao na mila zao inakuwa rahisi kueleweka kwao. Inakuwaje? Kumbuka tuliangalia kitabu cha Ibrania sura ya 7. Mnakumbuka vizuri eh? Fungu la 9 na la 10. Naomba nisome tu kwa haraka haraka hapa. Waebrania 7, 9 na 10. Wewe andika alafu nisikilize. Anasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki. Ndio nikauliza swali hili, natamani na nyinyi mnijibu pia. Lawi anamuita nani Ibrahimu? Unajua mwalimu anafurahia pia wanafunzi nao wakimjibu. Na hapa hakuna kukosea, kuna kujifunza. Lawi anamuita nani Ibrahimu? Anamuita? Nimesikia makundi mawili, baba na babu. Wanaosema anamuita babu wanyoshe mikono. Babu. Nyosha mkono. Shusha. Wanaosema baba, nyosha mkono. Haya. Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akamzaa nani? Lawi. Kwa hiyo Lawi anamuita nani Ibrahimu? Eh? Unajua shida ni kwamba mzee Chacha, tatizo ni kwamba kizazi hiki hawajamuona babu wa baba yake. Wamekufa haraka sana, kwa hiyo hata hatujui tunawahitaji, maana hawapo. Mimi nilibahatika kidogo kumwona bibi ambaye mama yangu anamuita bibi. Kwa nisingeliweza kumuita bibi, maana nikimuita bibi ina maana mama ni dada yangu. Kwa mwisho tunamalizia kumuita mkulu, yani mama mkubwa. Na usikie vizuri, hata kwa Kiswahili inakwenda hivi. Huyu anazaa mtoto, mtoto anazaa mtoto, huyu mtoto anamuita huyu wa kwanza babu, si ndio hivyo eh? Na huyu naye akizaa mtoto, kama huyu wa kwanza yupo, haitwi babu tena, inageuka inakuwa baba.
Sasa nakwambia kwenye mnyororo wote huu uliotokea kwa Ibrahimu, aliyetoa zaka alikuwa ni Ibrahimu. Anakwambia lakini Lawi kitukuu chake kinahesabiwa kilitoa zaka na chenyewe. Anakwambia kilitoa toaje? Anasema wewe hujui, vizazi vinapangwa muda mrefu. Sisi tulimuona alikuwa ndani ya Ibrahimu. Kwa hiyo wakati zaka imetolewa na yeye pia alitoa zaka. Unaweza usielewe mpaka uangalie kwenye macho ya kiroho. Zaka yako unayotoa leo inabariki mpaka kitukuu chako. Kwa lugha nyingine, uchoyo wako wa leo. Sasa sikiliza hii. Inakuwaje kwa Yesu Kristo hii formula, hii kanuni ya kwamba huyu alikuwa ndani ya huyu, huyu alikuwa ndani ya huyu? Kwa Yesu Kristo inakuwaje? Wakorinto, andika kwa haraka haraka. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 14 na la 15. Mimi nitakusomea. Anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha. Sikiliza vizuri sentence. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Ha? Mmoja alikufa kwa ajili ya wangapi? Basi walikufa wangapi? Anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa lugha rahisi, sisi wote tuliingizwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Hatima ya Kristo Yesu inatupata sisi wangapi? Ina maana Yesu angefeli msalabani, tungepotea wangapi? Lakini kwa sababu ameshinda, tumeshinda wangapi? Haleluya. Unaweza kusema pastor, sasa kama ni hivi, kama hivyo unavyotuambia mchungaji ndivyo ilivyo, mbona bado tunakufa leo? Mchungaji mmoja aliulizwa swali na mtoto wake. Kuna vitoto vinauliza maswali magumu, ni vidogo lakini vina maswali magumu. Hata hapo kwangu ni naye anaitwa Danieli, ni tatizo. Anaweza kapigwa swali moja hivi ukaulizwa mkaangaliana. Juzi tunajadili lesoni ya watoto hapo, kumbe tunaongea sio ya kwake, ni ya junior, lakini akasikiliza lesoni inaelezea. Wale mnaosoma lesoni la watoto wanaelezea jinsi tulivyokuja duniani, mnanielewa vizuri eh? Kumbe kajamaa kanasikiliza, kauliza, baba, mtoto anawekewa kiti ili akae humo ndani, yani huko ndani anakaa kaaje? Sasa ili uanze kumwambia kwamba Mungu anaingiza kiti hapo ni zoezi lingine kabisa. Sasa huyu mtoto wa mchungaji akamwambia, babake huwa akifundisha, ni mchungaji wa Baptist, anapenda sana kufundisha masomo kama haya. Tuko ndani ya Kristo, tumekufa wote, ameshinda mauti, mauti haina nguvu tena. Sasa siku moja mtoto akamwambia, baba, Yesu alikufa kwa ajili yetu, ndio. Mauti imeshindwa. Akasema ndio. Mbona mama amekufa? Mama yao alikuwa amefariki. Huyu mchungaji ni rafiki yangu, ananiambia, pastor, nilitafuta maneno ya kumwelewesha mtoto wangu ili ampende Mungu. Anasema nilikosa. Maana swali ni hili, kama Yesu alikufa na mauti imemezwa, mbona mama alikufa? Anasema alipopiga ile swali tu, anasema tunaendesha gari tunatembea, nikamwambia Yesu, siwezi kumjibu huyu mtoto, mjibu mwenyewe. Anasema pale pale likapita lori kubwa, alafu lina kivuli. So, unajua jua likiwaka lori kama ni kubwa unaona kivuli upande wa pili. Anasema wakati linapita lile lori naona kwa mbali, anasema nikamgeukia mtoto sasa nikamwambia, umeona hilo lori? Anasema ndio. Umeona kivuli chake? Anasema ndio. Kipi ungependa kikuangukie, kivuli au lori? Akasema kivuli. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu hakitanidhuru. Akasema vivyo hivyo, lori la mauti lilimwangukia Yesu, sisi tunaangukiwa na kivuli. Haleluya. Mtoto akasema ha, kwa kumbe hiki kinachopata watu leo ni kivuli. Akasema ni kivuli. Kuna jua. Na mimi nikapata somo ambalo kuna siku nitalifundisha pia. Nijapopita katika bonde la uvuli wa, Kumbe hatupatwi na mauti, ila tunapatwa na kivuli cha nini? Haleluya. Sasa sikia, unapokuwa ndani ya Kristo Yesu, Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa niangalie hivi, uniache hivi hivi. Napenda sana hii sentence kwa sababu kuna vitu naviona kwenye maisha yangu, vingine siwezi kukusimulia. Nitabaki navyo moyoni mwangu mpaka mwisho. Huenda Mungu atakapoamua kuvisema yeye mwenyewe. Lakini kuna saa naviona mpaka nami nasema Mungu, hiki nacho sijawahi kukiona. Sikiliza. Kama angekuwa anahubiri hapa sasa hivi, angekuwa ni malaika wa mbinguni, mngesema malaika hujui ya hapa, wewe ondoka, tunataka mwanadamu wenzetu. Mungu akaamua kuleta watu kama kina Mbaga hawa hawa ambao wanadamu na nyama kama wewe hivi hivi, ili kupitia wao usikie neno la Mungu, useme kama Mungu alimsaidia huyu atanisaidia na mimi. Haleluya. Katika kuhubiri Injili natembea maeneo mengi yenye vitisho, maeneo yenye ushirikina mkubwa ambao hujawahi kuona wewe, mkubwa kabisa. Na kuna kwingine unajua kabisa hapa nimewekwa makusudi kabisa, unakaa humo. Lakini usione hivi ukadhani labda Pastor Mbaga ana ujasiri mwingine wa ziada. Sina ujasiri mwingine wa ziada isipokuwa siri moja. Nikiona shambulio lolote ni la kiroho, huwa mimi na slogan moja tu. Mwambia Yesu, kitakachonipata mimi kimekupata wewe. Simple. Kwa hiyo mimi usishughulike na mimi. Yesu, acha habari ya kushughulika na mimi. Jitetee wewe. Akijitetea yeye automatic amenitetea mimi, maana mimi niko ndani yake. Haleluya. Kinachotuponza mara nyingi ni roho ya ubinafsi. Kila kitu ni mimi, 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 mimi. Nisikilizeni mnafanya biashara, mnafanya kazi, nisikilizeni. Katika hii dunia tuna falme mbili tu, ufalme wa giza na ufalme wa nini? Wa nuru. Na kila ufalme una mawakala wake. Sasa unisikie hii, biashara ulionayo, kazi ulionayo, fedha unazoingiza, zingatia fungu hili hapa. Anasema katika sentensi ya mwisho, fungu la 15 wa Korinto wa pili, anasema bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kila unachokifanya sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini chuma ulete amekuwa na uwezo wa kuja na kuimiliki biashara yako? Nisikilize vizuri hapa. Unafanya biashara na pesa zinapotea katika mazingira tata, mtoto wa Mungu, na bado watu wenye majini wanaweza kuchukua pesa zako na umetulia. Nisikilize, ni kwa nini hili linafanyika? Sikia hapa. Siwezi kuamini kwamba hili ni jaribu la kukuza imani yako. Na unisamehe, nataka nikwambie ukweli kama ulivyo ili ujikosoe. Kuna vitu ni majaribu ya kukuza imani, lakini kuna vingine tulifanya uzembe sisi. Kwa lazima tukubali. Kwa nini chuma ulete aingie katika biashara mtoto wa Mungu, anachomoa hela anaondoka nazo, mtoto wa Mungu yuko hapo, na kuna wakati unasingiza pastor, lakini pia anatoa zaka. Kwa nini imekuwa hivi? Nataka unisikilize, usitoe zaka kama hirizi. Naongea na watu na binadamu. Usitoe zaka kama hirizi ya kuzuia chuma ulete. Maana kama utakuwa ni mtu mwaminifu kabisa, unayenitazama vizuri kwenye macho bila kuogopa, ulitoa zaka lakini bado chuma ulete alifanya nini? Alikuja. Sasa siri iko wapi? Nisikie. Siku utakapotambua mali yako, kazi yako, biashara yako sio yako, ni kwa ajili yake yeye, utamwacha yeye apiganie biashara yake. Haleluya. Sikia, inafikia kiwango kabisa unatengenezewa majungu kabisa na unafukuzwa kazi kweupe kabisa, na ni majungu. Acha stress. Unakuwa na msongo kwa sababu unadhani hiyo kazi ni yako. Ndio maana hulali usingizi, watoto wangu watakula nini? Nani alikuambia una watoto? Huna watoto. Mkristo yeyote anaishi kwa ajili ya Kristo Yesu, na mali zako ni kwa ajili yake yeye, na kazi ulionayo ni kwa ajili yake yeye. Ukisikia wanakutengenezea majungu, ufukuzwe kazi, acha Acha kulalamika, nenda kwa mwenye kazi, mwambie kuna hii kazi ulionipa wewe ambayo ni ya kwako wewe. Sasa kama unaruhusu iondoke, nitafutie nyingine, maana vyote ni vyako wewe. Haleluya. Unajua ukielewa hili utalala usingizi mzuri. Naongea na wanafunzi, zile grade unazopata, ile GPA sio yako wewe, ni kwa ajili yake yeye. Unajua hili tuliombee kwa makini kwa kila mmoja, na naongea na kila mmoja binafsi, na kuomba kwa rehema za Mungu. Kama kuna vitu ambavyo ukipiga magoti unatakiwa uviombee kabisa, ombe kabisa, mwambie Mungu akusaidie dhambi ya ubinafsi ife kwako. Kuna baraka nyingi unazikosa kwa sababu ya hiyo umimi, mimi, mimi ndio mimi, mimi ndio mimi, mimi. Sikiliza, we una siku ngapi duniani? Akipuliza mara moja umeondoka, lakini kanisa lake liko pale pale. Kila kitu kitaendelea pale pale. Mwambie ni vyako, maana siishi kwa ajili yangu mwenyewe, ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Sikia hii point, naipenda sana. Namba 4, ili maombi yako yajibiwe, anasema na maneno yake yakae ndani yako. Yohana 15 fungu la 7. Amesema mengi, kaeni ndani yangu, nini nini, akataja mengi, lakini mwisho akamalizia hivi, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hiyo ndio sharti la msingi namba 4, maneno ya Mungu yakae ndani yenu. Na nikielezea hili nitamaliza, tutaingia kwenye maombi. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii sentence ambayo inafuata ni kubwa sana. Ndugu zangu mnaonitazama na mlioko hapa, shetani anafanya kila jitihada kuilisha akili yako kitu tofauti na neno. Ndio maana ametumia media. Unakimbilia kwenye YouTube, unakimbilia kwenye Instagram, unakimbilia kwenye WhatsApp, lakini nini ambacho unajaza akili yako? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Unapoingia YouTube ukikliki, unatafuta nini? Kinakusaidia nini? Nini kinaingia? Inafikia kiwango hata kusoma Biblia mtu hawezi tena kabisa. Lakini sio hivyo tu, imefikia kiwango sasa hivi wanasema kama umeshindwa kusoma, tumekuwekea Biblia kwenye audio, angalau sikiliza. Lakini mtu hawezi kusikiliza neno la Mungu hata dakika 3, haiwezekani. Shetani anajua siri hii. Neno la Mungu likikaa ndani yako, utaomba lolote na utapewa. Hivyo basi ujanja wake ni huu, anahitaji kujaza vitu vingine kwenye akili yako. Ndio sababu siku zote sana penda kukazia hili, kula neno la Mungu. Sikia kitabu cha Wakolosai sura ya 3 fungu la 16. Kuna maneno haya: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kuna vitu kadhaa natamani vikae kwenye akili yako, na wakati ninavyoongea hivi naongea na watunzi wa nyimbo pia, naongea na waimbaji pia, naongea na watunga mashairi. Ili fungu linawahusu, anasema neno la Kristo na likae kidogo kwa wingi, lijae ndani yenu. Anasema katika hekima yote. Maana yake ni nini? Kama utajaza neno bila hekima, utalitumia vibaya. Ndio utakuta kuna watu wako tayari kupigana kwa ajili ya kutetea neno, wanashindwa kuelewa neno linajitetea lenyewe. Likae ndani yenu kwa hekima. Ndio maana unakuta kuna watu wanashindania ujuzi wa Biblia, hata kwenye vikosi vya kujadili. Mtu anasoma lesoni sio ili msaidie kiroho, ili apate kumjibu fulani. Juzi fulani alisema hivi, na mimi naongeza nondo ili tukikutana na mimi nitaweka hii. Likae, lijae ndani yenu, lakini kwa hekima. Sikiliza sasa, anasema mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Zaburi ni mashairi. Yaani kwa lugha nyingine, ninyi mnaotunga nyimbo, nyimbo za Kikristo sio entertainment.
Nyimbo za Kikristo sio za kustarehesha. Ni nyimbo zinatakiwa zijae maonyo ndani yake. Kuna clip moja nimeiona na sijui huenda na nyinyi mmeiona. Watu wanamsifu Mungu amefunga vibwebwe kabisa kiunoni. Kama sambaka clip kadogo tu hivi. Wanaimba hapo, sijui ni shetani utakoma, sijui. Sikumbuki yale maneno vizuri. Sijui sikumbuki vizuri yale maneno yale. Maana sikutaka kakae sana kwenye akili yangu kuliko neno la Mungu. Lakini unaangalia unasema hili ndilo lengo la nyimbo kweli? Biblia inasema hivi, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Mtu asikilize wimbo, anaposikiliza ule wimbo aseme hiyo ya kwangu hiyo. Haleluya. Hiyo inanihusu hiyo. Anasema ili neno likae kwa wingi ndani yenu, mkionyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Nataka nikazie hii ili tuingie kwenye maombi kidogo hapa, nisikie. Mnakumbuka wakati Yesu anajaribiwa pale jangwani, Shetani alikuja akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe yawe kitu gani? Mkate. Kwa nini alianza na jaribu hilo pale? Yesu alikuwa amefunga siku 40 mchana na usiku. Biblia inasema akaona njaa. Kwa lugha nyingine, wakati ule mdomo umepasuka, maana alikuwa na hali ya ubinadamu kama we na mimi. Amechoka, nywele zimevurugika, yuko ovyo kabisa, anahema kwa tabu. Hutanielewa mpaka utakapojaribu kufunga siku 40, ndipo utaelewa. Tutakuwekea drip tukupeleke Benjamin Mkapa au General. Amechoka. Napiga picha yangu ya kibinadamu, ni kana kwamba anaponyanyuka pale kwenda kwenye eneo lingine, ananyanyuka kwa shida, maana misuli yote imeisha maji, protini imetafunwa, maana kuna muda ukifika mwili unaanza kujitafuna wenyewe. Amekonda, yuko hoi, ametulia, yuko pale, macho yake yanaangalia jiwe. Hii siri inayofuata shetani hataki uisikie. Naomba Mungu akusaidie uweze kuisikia. Katika vitu ambavyo shetani alifichwa kuvijua ni kwamba unawaza nini. Hivyo anagesi. Shetani hawezi kujua jaribu lako, udhaifu wako uko wapi mpaka umwambie. Naongea na watu au na binadamu? Hajui. Ndio maana nawaambia watu wa Mungu, msipende kuongea madhaifu, maana ndipo shetani anajua kumbe udhaifu wako ni huo, anakoleza. Kwa hiyo shetani yuko pale tu anamtazama, anamtazama. Alivyoona ameangalia kwenye mawe, akasema bila shaka njaa. Na huyu si ana nguvu za kimungu kabisa. Sasa anao uwezo wa kubadili mawe yawe kitu gani? Mkate. Niwaulizeni, Yesu ana uwezo? Hana uwezo? Ana uwezo. Ndio maana nawaambia nisikilizeni ndugu zangu, mganga wa kienyeji hata kama akikupa jani unalojua kabisa ya kwamba ni jani ni dawa, lakini maadamu anapiga ramli, ukilichukua umetii sauti ya shetani. Ni kagumu haka, lakini utakameza hivyo hivyo tu. Anakwambia pastor, wala hapakuwa na shida, wala hakunipigia ramli, aliniambia tu haka nikajani tu ukatafune. Swali, nani anayemfunulia ujuzi wa dawa? Haleluya. Yaani ni hivi, mimi unavyoniona hivi, mpiga ramli hata akinipa panado sichukui. Naijua kabisa ni panado kabisa, niambia pastor, chukua panado, nitaenda kununua panado mimi mwenyewe. Shetani anachokitafuta, usije ukasubiria kwamba eti anaongea uongo siku zote. Anachokitafuta ni kumtii. Kwa hiyo anaweza akaja kwa lugha ya ukweli, bora tu kumtii. Yaani Yesu alikuwa na uwezo wa kubadili kabisa mawe yawe mikate, lakini kama angebadili angemtii shetani. Sikia maneno ya Yesu sasa. Imeandikwa, mtu hataishi kwa bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Unganisha na ile fungu lingine, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Nisikie sasa hapa. Unaumwa, Umeambiwa kabisa utakufa. Utachagua we mwenyewe kusikiliza neno la Mungu au la daktari. Habari ya kwako. Mtu atanitazama sasa, pastor, una maana kwamba watu wa Mungu hawafi? Umeninukuu vibaya, wanakufa ila kwa kinywa cha yeye akisema. Mmemsahau Elisha, si alifufua mtu kabisa? Lakini saa ya kuondoka alipofika alifanya nini? Kwa neno la Mungu. Na Elisha mifupa yake iko hapo imeoza kabisa, imebakia tu maskeletoni. Akafa mwanajeshi mmoja wa Kiisraeli, jamaa wakatafuta kaburi la kuzika wakakosa, wanakimbizwa na adui, wakasema si kuna Elisha liko hapa, mrushie humo ndani. Ile wanarusha wakimbie, ndume inagusana na mifupa ya Elisha inafufuka. Wanakimbia maadui, wanashangaa maiti waliomwacha, naye anawafuata nyuma. Ningojeni jamani, ningojeni, mtasimama kweli. Sikia, mtu hataishi kwa mkate tu. Kinachokufanya wewe usurvive, uishi, upone, sio kwamba ni Pastor Mbaga amekuombea. Hapana, neno. Haleluya. Mimi ninachokifanya kwako ni kukukazia tu kile ambacho baba yako amesema. Kama umenichunguza sana, mimi ndio tabu yangu. Mimi sina kingine. Mimi ukija pastor ninaumwa ABCD, mimi sina cha ziada. Ninakukumbusha una habari baba yako amesema. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Una habari baba yako alisema atayachukua magonjwa yako. Una habari hiyo? Sasa pastor, lakini kila biashara ninayofanya mimi naona haiendi kabisa, nimejaribu kila kitu hakiendi. Nisikilize, sina kahirizi wala sina kadawa nitakupa kwamba nenda ukae kwenye biashara yako. Kazi yangu tu nakukumbusha uamue umsikilize baba au usikilize kelele za adui. Adui anakuambia utaingia hasara, baba yako anasema itabarikiwa kazi za mikono. Tatizo ni kwamba kuna wengine wanaomba baraka hata kazi za mikono hawana. Hujanielewa. Sina maana ajira, sijasema ajira, usinukuu vibaya. Usiombe maombi ya baraka wakati we ni mvivu, ufanye kazi, utapigwa laana. Fanya kazi, dai ahadi, neno la Mungu likae ndani yenu. Msikilize Mungu anasemaje. Acha kusikiliza maneno ya watu wengine, acha. Naongea na mtu ambaye katika jamii wamekuona we ni duni, hufai. Naongea na mtu ambaye hata pale nyumbani kwenu pakitajwa kwamba fulani anakuja, hakuna anayetikisika yeyote, maana huna mchango wowote na unajisikia duni kabisa. Nisikilize, usiishi kwa maneno ya watu, ishi kwa maneno ya Mungu. Mungu anasema nini? Ninajua watu ambao walikuwa wamefeli kabisa vyuo vikuu, lakini sasa hivi ni ma CEO wa makampuni. Neno la Mungu. Mungu akisema kitu msikilize. Kuna Biblia moja tunaita King James Version, itafsiriwa na wasomi wengi, lakini chini ya ufadhili wa Mfalme James. Ile Biblia ukiitazama, maneno ya Yesu yamewekwa kwa alama nyekundu. Yaani kana kwamba anakuambia usiyachanganye maneno haya na wengine. Ukifikia hayo maneno yaliyosemwa na Yesu, punguza speed. Soma kwa utaratibu, maana kuna kitu kiko ndani. Mimi sielewi somo leo namlenga nani. Maana ni hii: neno la Mungu likuongoze katika kuomba. Usiongozwe na hisia zako, usiongozwe na maneno ya shetani. Maana siku zote ukijiandaa kupiga magoti kuomba, mtu asikudanganye, shetani anakuja. Kuna watu wanafikiri shetani haji kwenye maombi, anakuja kabisa. Kama wakati wa Yesu tu anahutubia siku ya Sabato, lakini alikuwepo katikati, sembuse wakati wetu huo. Ile ukipiga magoti tu na yeye yumo. Na cha kwanza anakuja kwenye sikio lako la rohoni. Sijasema hili, maana kuna masikio ya rohoni na masikio ya mwilini. Kwa kuwa shetani ni roho, hanong'oni katika sikio la mwilini, anakuja kwenye sikio la rohoni. Umepiga magoti tu unaomba pale, kwa sababu hajui hata utaomba nini. Anakuja karibu, anakunong'oneza, anakuambia simama, acha tu, unajisumbua bure. Acha tu. Wewe katika watu wanaomba na wewe umo. Sasa unajikaza kabisa, unakazana kabisa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema yote. Wape wa neema na wewe umo kwenye list.
Mwisho sasa inabidi tu mwisho unasema, ah, Baba waujua moyo wangu kwa jina la Yesu, amina. Unanyanyuka unaondoka. Na nikwambie hili kabla sijafunga. Ukiwa unaomba ukasikia sauti zinakatiza kwenye kichwa chako, usizi-entertain, ni hatari hizo. Hao wamekuja kuvuruga network ya maombi. Usiwachukulie kama watu wa kawaida, ni roho chafu zimekuja kuvuruga mtandao ili usiende vizuri. Katika mitandao yote ya simu tuna nani mbili, kuna ya kupeleka na kufanya nini na kupokea. Iko mishale miwili, anahitaji avuruge mshale mmoja wapo, huenda anahitaji avuruge mshale wa kwenda ili usiongee vizuri. Ukisikia sauti zinakatiza kwenye ubongo wako, cha kwanza kabisa ni kosa la jinai kunyanyuka na kuacha kuomba. Adui atakuwa amekushinda, ni kosa la jinai. Cha kwanza kabisa ukisikia zinaongea, zijibu. Mwambie nenda nyuma yangu shetani, ni kikwazo kwangu. Na Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Atajaribu tena, usifikiri kwamba ukisema mara moja tu ataondoka. Vinaweza vikaondoka vingine, vingine vitaondoka, vikundi kadhaa kadhaa vitaondoka. Unajua hata pepo nao wana vyeo, kuna mgambo, kuna kuruta, wengi wako, kwa hiyo wataondoka. Kuna yale mababe yataamua kubaki, yataendelea kutikisa. Mababe, ukitaka ulijue libabe kwenye akili yako linalovuruga maombi linakuwa na tabia gani? Lenyewe kazi yake kubwa linakukumbusha dhambi. Ukisikia tu kwamba dhambi zinakumbushwa kwenye akili yako, jua hapo unapambana na ile libabe linataka kuvuruga kabisa. Hivi vidogo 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 hivi kazi yake vinaweza vikakwambia hausikiwi, una hayafiki popote. Hivyo ni vidogo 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 tu, ukivitishia dakika mbili tatu vimepiga mkia hapa, vimeondoka. Linabaki la kwambia wewe una dhambi sana. Na haya mababe yanaweza kukumbusha hata siku na tarehe, mpaka idadi ya zaka ulizoiba inakukumbusha kabisa, na hii na hii na hii, nakwambia sasa umeona ina dhambi hii na hii na hii. Nasema Biblia inasema, yanajua Bible, haya mababe yanajua Bible. Utasikia linanukuu linasema, Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Kwambia unampigia Mungu kelele. Basi unasema ngoja tu niimbe wimbo namba 3 nikapike. Yaani huyo mwambie hata kama ni wewe mbabe, na kuamuru kwa jina la Yesu fanya nini? Ondoka. Akiondoka, ongea na Mungu wako, ukiamini anakusikia. Haleluya. Haleluya. Una habari Mungu anakaa ndani yako? Ha? Eh? Una habari hiyo anakaa wapi? Kwa hiyo unapoomba achana na hizi habari za kuambiwa, oh, unajua unavyoomba namna hii hata hapo kwenye dari haikatizi. Inakatiza kwenda wapi? Na wakati anaishi ndani, lile neno li karibu. Kumbukumbu la Torati inasema lile neno li karibu sana kwako. Ndugu yangu, unapoomba baba yako amekusikia. Naomba tusimame. Kaa ndani ya Kristo na maneno yake yakae ndani yako. Usione aibu kwenda kazini na Biblia kwenye pochi. Haleluya. Usione aibu kwenye kompyuta yako kule kazini, wakati wa muda tu hivi unafanya kazi zako, wewe ni secretary unafanya kazi zako. Usione aibu kuweka wimbo au hubiri kwa sauti ya chini. Usione aibu. Usione aibu kutangaza kwamba wewe ni mtoto wa nani. Usione aibu. Neno la Mungu likae ndani yako. Usione aibu kufungua Biblia ukiwa umekaa kwenye gari unasoma. Usione aibu. Fungua watu wajue wewe ni nani. Fungua, hakuna shida. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Omba lolote utapata. Haleluya. Wale ambao mmeandika maombi yenu mnaweza mkaweka sasa hivi kwenye boksi la maombi, ili baadaye niwaelekeze utaratibu wa maombi jioni ya leo. Na wale wenzetu ambao mnatufuatilia kwa njia ya television mtandaoni, popote ulipo, unaweza hata usiandike ombi lako sababu uko mbali, lakini Mungu anausoma moyo wako na Mungu anajua kabisa Na atakuunganisha pamoja na sisi wote tulioko hapa. Atakuunganisha. Kwa nini watu wanakimbia ile box pale sio la maombi? La sadaka eh? Oh, asante. Weka tu hapo, weka tu. Zingatia haya katika maisha yako ya kiroho. Wakati watu wanaendelea kupeleka maombi yao, nikukumbushe hili. Ukitaka neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, jikumbushe neno mara kwa mara. Sikiliza mahubiri mara kwa mara. Usiseme nimesikiliza mara moja yatosha, rudia tena na tena. Rudia, soma neno tena. Kwa wale ambao mnasoma lesoni, usiweke pembeni kwa sababu somo lilipita wiki iliyopita. Hapana. Ukipata wasaa rudia tena, utagundua kitu ambacho ulikuwa hujakiona mara ya kwanza. Usiseme Biblia imenitosha hii, endelea kusoma, rudia tena, rudia tena na tena. Hata hii mafungu ambayo nayatumia hapa nimeyahubiria mara nyingi sana, lakini kila nikiyasoma nakuta kitu kipya. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Tafuta nafasi yako. Wakati wazee wa kanisa wakija mbele, tunaenda kwenye maombi binafsi. Tafuta kona yako popote kwenye kanisa hili ili uweze kusema na Mungu wako. Na wale ambao wako mbali, najua kuna ambao wanatuangalia wakiwa mbali, popote pale ulipo, tafuta sehemu yako tu pale chumbani kwako, unaweza ukatafuta sehemu ukapiga magoti ukaungana nasi. Kwa sasa hivi naomba watu waanze kutawanyika, tuna sehemu kubwa. Tafuta kakona kako kokote kale, usiwe pale pale ulipokuwa mara ya kwanza. Lazima akili yako ione kwamba umepiga hatua moja mbele tofauti. Tafuta kona ya kuongea na Mungu wako. Wakati huu ukiwa umepiga magoti, mtu wa piano ataendelea kupiga wimbo huu, anaendelea kupiga. Unapoomba nikukumbushe haya, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri masomo haya ili uyaingize kwenye vitendo katika maisha. Yasiishie tu katika kujifunza, lakini vitendo hakuna. Lakini jambo la pili, mwambie hitaji lako. Kumbuka anaishi ndani yako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sababu yuko ndani yako, anasikia unachokiomba sasa. Huna haja hata ya kuongea mdomoni, wala usihangaike kuongea mdomoni. Ongea ndani ya moyo wako, maana yeye anasoma moyo. Jirani yako asisikie. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anasikia. Piano iendelee na kuachia dakika chache za kuomba. Utakaposikia wimbo fulani, basi utasitisha maombi yako. Baki hapo hapo katika magoti wakati tunapoimba wimbo huu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu, ni Pendo lake. Ajabu pendo la pendo lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lililonitafuta, lililonitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa sikumpenda. Baba, asante kwa kuwa tumeisikia sauti yako. Watoto wako wameleta mizigo kwako, nawe umeipokea. Wanatoka wakiwa huru na furaha na usalama. Kila ombi lililoandikwa, watumishi wako wameweka mikono juu ya boksi hilo, ukalijibu sawasawa na neno lako. Ninakutukuza, maana tukiomba lolote kwa utaratibu huu, uko tayari kusikia. Tufanye tuweze kufuata utaratibu huu, neno lako likajae ndani yetu. Kila aliyefika hapa leo na kila anayetazama asiondoke kama alivyokuwa, aondoke akiwa amefunguliwa kila aina ya mizigo. Asante, maana kwa machache haya tayari umetenda. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Piga magoti kuomba, mshukuru Mungu usiku atakujibu maombi kwa imani. Kwa imani. Piga magoti kuomba, mshukuru Mungu usiku atakujibu maombi kwa imani.